Kwanza tungependa kuwasihi wananchi kuweka kwenye vifaa vya umeme vifaa vya kuzuia ama kupunguza nguvu ya umeme, kwa sababu wote tunafahamu umeme ukikatika ukirudi kwa kasi unaweza kuwa na madhara. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza kuchukua hatua kwa kuweka vifaa ambavyo vinazuia au vinapunguza nguvu ya umeme. Lakini kwa wale ambao wanapata madhara makubwa kama kuunguliwa nyumba na mengineyo, kama inathibitika kwamba tatizo hilo ni kutokana na hitilafu ambazo zimesababishwa na sisi au TANESCO, basi waga tunachukua hatua kupitia EWURA na sisi na kupitia taratibu ambazo zimewekwa ili waweze kupata fidia. Hapo awali jimbo la Segerea lilikuwa na changamoto ya kukatika kwa umeme kutokana na kuzidiwa kwa kituo cha kupooza umeme cha Gongo la Mboto ambapo kuna transformer ya MVA 50. Kwa sasa hali imeimarika baada ya baadhi ya wateja kuhamishiwa kwenye njia ya umeme kutokea kituo cha kupoza umeme cha Kipawa, na kwa sasa wanapata umeme kutoka kituo cha kupoza umeme cha Kipawa. Ili kuendelea kuimarisha zaidi upatikanaji wa umeme Segerea, serikali kupitia TANESCO inatekeleza miradi ya upanuzi wa kituo cha kupoza umeme cha Gongo la Mboto ambapo tunaweka transformer kubwa ya MVA 120 na ujenzi wa njia mpya ya kusafirisha umeme kutoka kituo cha kupoza umeme cha Ubungo mpaka Tabata ili wateja wengine wapate umeme kutoka Ubungo ambapo kuna transformer kubwa ya MVA 120. Miradi hii itasaidia upatikanaji wa umeme wa uhakika katika jimbo la Segerea. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha umeme unaenda kwenye kila kijiji na miradi inaendelea kuhakikisha tunamalizia vijiji vichache ambavyo vimebakia. Kwa miradi ambayo ya vitongoji ambayo inabidi umeme uendelee kwenda kufika kwenye vitongoji, tayari tumeanza na miradi ya vitongoji 15 na tutaendelea na miradi mingine inayokuja ikiwemo vitongoji 4000 kwa mwaka wa fedha unaokuja, na tutaendelea mpaka kumaliza vitongoji 20,000 ambavyo tumeviweka kwenye mpango kulingana na upatikanaji wa fedha. Maeneo ya vituo vya afya pamoja na taasisi zingine katika eneo hili la Mishamo na lenyewe litaendelea kupelekewa umeme kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Natambua wananchi wa wilaya ya Namtumbo ni wananchi wachapakazi sana na wanajihusisha sana na kilimo. Kwa hiyo wameanzisha viwanda vidogo vingi sana kwa ajili ya kuongeza thamani katika mazao yao. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, mradi wa REA ulikuwa unalenga kupeleka vijijini na kwenye kila kijiji ulikuwa una idadi ambayo kidogo iko ndogo kwenye umeme ule wa three phase. Nimhakikishie kwa sasa tunayo mikakati ya kuendelea kuongeza nguvu za umeme kwenye vijiji na wilaya ya Namtumbo tutaiangalia kwa jicho la kipekee. Asante Mheshimiwa.